Sakata la mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao Yanga imeapa kuwa haitapeleka timu uwanjani Juni 15 mwaka huu limechukua sura mpya baada ya kuwasilishwa mahakamani na mmoja wa wanachama wa Yanga, ambapo hata hivyo chombo hicho cha kutafsiri sheria kimetoa uamuzi rasmi leo Ijumaa Juni 6 mwaka huu 2025, huku ikionekana Yanga imeangukia pua. Kutokana na hili, Ahmed Ally msemaji wa Simba amefurahia jambo hili na kuweza kuandika hivi: hapa iliyobaki labda mkashtaki mbinguni, maana kila mnapoenda mnadunda, mmeenda kasi, mmekula za uso. Serikali imesema jambo litamalizwa na mamlaka za mpira, mmekimbilia mahakamani, mmeangukia pua. Acheni kudeka, vita ubaya ubwela haikimbiliki. Hii ni mara baada ya Yanga kuangukia pua huko mahakamani. Ahmed Ally msemaji wa Simba ameweza kuachana. Lakini mchezo huo wa Yanga dhidi ya Simba ambao awali ulipangwa kupigwa Machi 8 mwaka huu uliahirishwa na bodi ya ligi TPLB baada ya Simba kulalamika kuzuiwa kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa na baadaye timu hiyo kuandika barua kuwa haitashiriki mchezo huo kabla ya bodi ya ligi kuahirisha mchezo husika. Mahakama yajiweka pembeni kesi ya dabi. Ahmed Ally msemaji wa Simba afurahia jambo hili.